Unajua sisi ni kaunti ya mpakani. Nimeona juzi gavana moja kutoka Trans Nzoia anapinga mambo ya lifting vetting ya vipande, na imefanyika kuonekana kama vetting ya kuchukua vipande ni ya Wasomali kuno Northern Kenya. Hapana, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Pokot, Turkana, all frontier counties were affected by vetting to get an ID. Na nyinyi machifu mnajua we have many people 60 year olds hawana vipande, ama si kweli? Ukienda kuchukua kipande unaulizwa maswali mpaka unachoka, unaondoka. Enda leta title deed ya babako, sijui kuka yako alikuwa nani, sijui nini nini, maswali ya kijingajinga mpaka mtu anachoka anaenda. Sasa although the president announced in Mandera kwamba there's no vetting, that order affects all of us. Hata hapa Bungoma, Busia, Trans Nzoia mpaka Turkana, no vetting for people to get IDs. Sasa wewe ni kwenda kujiandikisha na kupata kipande. Kwa nini sisi kama viongozi tunazungumzia mambo ya kipande? Kipande in Kenya is life for you. Usipokuwa na kipande hata huwezi kuingia kwa supermarket, huwezi kufungua account. Ukiwa mzee huwezi kupata pesa ya wazee. You must have an ID. Huwezi kujiandikisha kupiga kura, huwezi kupata chochote kama huna kipande. I want us to be champions ya kupeleka watu kupata vipande. Nyinyi ma assistant chiefs wetu, because we have grown up with you. Hata mwanamke akitoa mimba kwa village, wewe unajua, si bibi yako, lakini unajua, unaambiwa bibi ya fulani omukazi wa na akhubokhe namwese mmanyile kamenaka, you know it. So you also know who has an ID and who doesn't. Ama hamjui? Sasa mimi nataka muwe champions ya watu kupata vipande. Ukiangalia orodha ya wapiga kura, Bungoma, we are the third largest county in Kenya kwa wingi wa watu. Nairobi, Kakamega, Kiambu kwa sababu spillover ya Nairobi, lakini Bungoma ndio tuko namba 3. Lakini ukiangalia ukiandikisha kura, Nakuru over a million, Kiambu 1.2 million, Nairobi 3 point something, Bungoma we are still in 600. Naona bandu befwe, kama sisi tunataka kutembea huko nje na hatuna watu nyumbani, how shall we be taken seriously? Me, I want to raise something for you, my chiefs. Na Alfayo nilikuambia, I want to start a competition among our locations based on the numbers you have. Na tuna wasomi hapa watapiga hesabu percentages. By mid next year, yule chief na assistant wake wameandikisha watu vipande ya kutosha in numbers, na mmepeleka kwenda kuchukua kadi ya kura. There's a lottery I'm putting on the table. Hiyo location nitawapatia 1 million na nitaweka iwekwe kwa speaker huyu wa assembly, yeye ndiye atamanage na hao wa MCS. MCS muingilie hii mambo pia. Okhala mambo nenjeta bandu bano baandikise bakakhupasa ikura. Hapana, hata wewe ukianguka mwingine atapita, na huyo pia atakuwa ni kiongozi, ama sivyo? So babami, allocation icha kuba number 1 in percentage terms, you have 1 million by June next year. Hiyo ni competition. Nataka tufanye kazi. We must go to the next elections with a minimum of 1 million voters in Bungoma. President Ruto ameingia, tumekuja Nzoia, wengine mlikuweko. Akaleta pesa wakalipa wakulima wote up to date. Ama sivyo kawa wewe ndio unawakilisha. Up to date tukalipa wafanyikazi. Kutoka the time we paid mpaka leo hakuna mkulima amelipwa. Sasa madeni ndiyo hiyo imepanda.
Na mimi nimetuma hao wabunge wetu wote huwa wanafuatilia hii maneno kwamba yule anakuja Nzoia kwanza lazima anaweka factory mpya, brand new mill.